Kwa majina naitwa Hanifa Abdalla Mchovu, nimehitimu masomo yangu ya darasa la saba katika shule ya msingi Usangi mwaka 2024. Niliandikishwa darasa la kwanza katika shule ya msingi Usangi. Nilipofika darasa la tatu nilishika kwenda la nne, nilishika nafasi ya kwanza. Na darasa la nne katika mtihani wa taifa nilibahatika kupata wastani wa B. Kutoka darasa la tano kwenda la sita nilishika nafasi ya kwanza, na kutoka darasa la sita kwenda darasa la saba nilishika nafasi ya kwanza. Nilipofika darasa la saba nilijiandaa vizuri kwa ajili ya mtihani wa taifa, na nilipofanya mtihani wa taifa matokeo yaliyotoka nilipata wastani wa B na nikawa kwanza.
Sote tunakubaliana kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa maana ya elimu ndio inashikilia mustakabali wa jamii. Kwa hivyo basi anapojitokeza mdau kusapoti masuala ya elimu, anakuwa amesapoti maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa hivyo basi nitumie fursa hii kushukuru sana familia ya Balozi Fadhili Mbaga, hususan kupitia mtoto wake Bwana John Mbaga kwa ufadhili wa elimu kwa hawa ambao wamebahatika kwa kweli kupata fursa hiyo. Leo hii tupo hapa kwa mtoto wetu ambaye amepata fursa hiyo ya kupata scholarship kwa ajili ya masomo yake ya sekondari kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuniletea ufadhili huu wa ndugu John Fadhili Mbaga. Kwangu mimi ni fursa kubwa sana kwa kutimiza malengo yangu ya kitaaluma na kimaisha.
Kwa niaba ya familia tunamshukuru sana John Fadhili Mbaga. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, amjalie maisha marefu ili aendelee kuwasaidia na wengine wenye haja kama hii ya kwangu.
Pamoja sijamfahamu huyu ndugu yetu John Mbaga wa kata ya Kigare. Mimi nafikiri lengo na nia katika tarafa yetu ya Usangi ni maendeleo, na maendeleo yanaletwa na nani? Na watu. Na watu. Sasa mimi nikipata hizi bahati, mimi nashukuru kwanza, nimshukuru huyu mfadhili, ninamkabidhi huyu kijana rasmi atusaidie ili tujue kwamba kweli naye anatupenda.
Na ninamwombea Hanifa mwanangu atakapofika huko shuleni, Mungu atakapomjalia akifaulu vizuri, akawa naye aweze kuwasaidia wale wenye uhitaji kama yeye, awaonee huruma wenzake.
Tumebahatika kupata binti ambaye amepata ufadhili kutoka kwa John Fadhili Mbaga. Niseme tu kwamba hii ni baraka, na watu wenye moyo kama huu ni watu wachache. Tumuombee Fadhili Mbaga azidi kuonyesha huo moyo wake ili tuweze kupambana. Kijana, nikutakie baraka njema. Nenda kapambane, hakikisha kwamba unapata elimu yako na uende kwa kile ambacho kilicho kupeleka. Hakikisha unaenda kupambana, huenda wewe ndio ukawa Mama Samia ujaye huko mbele ya safari. Nenda kapambane.
Malengo yangu makubwa au ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa mwalimu, na ninaamini kupitia ufadhili huu nitatimiza ndoto yangu, na ninamuahidi mfadhili wangu kwamba sitomuangusha, na kila mtihani nitakaofanya uwe wa nje au wa ndani nitafanya vizuri ili kutokumkatisha tamaa.
Penda kumpongeza sana ndugu John Fadhili Mbaga kwa kitendo alichofanya cha kuchukua watoto kama kuwasomesha katika wilaya ya Mwanga. Kwa kweli mtu anajitoa, na ninavyofikiri sio huyo wa kwanza, vile ameanzia mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamuelewa, ni amejitoa kumpa mtu elimu ni sadaka jaria. Kwa hiyo tunasema sadaka jaria, sadaka yenye kudumu. Kwa hiyo tunampongeza na tunaomba tumuombe aendelee na moyo huo huo kusaidia na asaidie na wengine zaidi.
Tunamwombea huyu John Fadhili Mbaga, Mungu amzidishie afya njema na ampe maisha marefu. Asanteni sana.